Ya mashindano ya wasichana chini ya miaka 17 ya Gift, mashindano ya CAF ambayo yanahusisha klabu 8 za kutoka kwenye kanda ya CECAFA yanatarajia kuanzia kesho, na tayari timu zimewasili kuelekea kwenye shindano lenyewe ambalo litaanza hiyo kesho tarehe 7 na litafika tamati tarehe 18 ya mwezi huu wa Januari. Ni shindano la kwanza kubwa, lakini pia ni shindano la kwanza likiwa linafanyika Tanzania, ikiwa ni pilot program kuelekea kwenye shindano lenyewe. Kwa hiyo utaona ni namna ambavyo tunakuwa wenyeji wa shindano lingine kubwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tukiweka historia ya kuwa wa kwanza kuweza kufanya shindano hilo. Maandalizi mengine yote yako vizuri kama ambavyo nimesema kwamba tumezipokea timu na sasa hivi taratibu mbalimbali zinaendelea kwa ajili ya mashindano husika. Lakini mashindano yenyewe pia yatakuwa yanaendana na mambo mbalimbali ndani yake. Kutakuwa na Grassroots Festival ambayo itafanyika, lakini pia vile vile kutakuwa na workshop mbalimbali kama za masuala ya afya, lakini kutakuwa na masuala ya safeguarding, lakini vile vile kutakuwa na workshop ya media officers. Kwa hiyo utaona pia tunapata mashindano, lakini pia kuna mambo mengine tunayapata kwa maana ya elimu pamoja na mambo mengine. Mashindano yatafanyika Azam Complex Chamazi, na kwa siku kutakuwa na mechi mbili, yanachezwa siku mbili, siku moja mapumziko, siku mbili, siku moja mapumziko. Kwa hiyo kila kitu mpaka sasa kiko sawa. Ni waombe wa Tanzania tuweze kushiriki katika mashindano haya, tuweze kutoa hamasa kwa timu za Tanzania ambazo zipo kwenye mashindano. Tanzania inawakilishwa na timu mbili, TDS, timu hiyo ya kuendeleza vipaji, lakini pia ipo timu ya JKT Queens. Lakini pia vile vile waje kushuhudia burudani kutoka kwa timu mbalimbali, ushindani kutoka kwa timu mbalimbali ambazo zinashiriki, timu za kutoka Uganda, timu za kutoka Kenya, timu za kutoka Somalia, wote wako hapa. Kuna timu za kutoka Burundi, kwa hiyo wote wako hapa kwa ajili ya shindano hili la Gift 2025 likifanyika hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka kwamba hili ni shindano la kuendeleza vipaji, kuendeleza mpira wa miguu under 17, na utaona kwamba kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa wasichana litaendelea kuibua hamasa zaidi ya kuweza kushiriki katika mchezo huo wa mpira wa miguu pamoja na mambo mengine. Kama ambavyo tunafahamu kwamba sasa hivi mpira wa miguu ni ajira. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo mashindano yanaendelea kuchezwa, kwa namna ambavyo kumekuwa kuna ushindani mkubwa, inaendelea kuibua hamasa kwa vipaji vingine zaidi kuweza kujitokeza na kuweza kuendelezwa pia kupitia katika mashindano mbalimbali. Of course kwamba hili ni shindano la kwanza, na kama ambavyo nimesema kwamba ni shindano la clubs. Kwa hiyo club za kwanza kuweza kushiriki katika hiyo pilot program ni hizo za TDS pamoja na hiyo JKT Queens.